Mtu alikuwa ni mtu mmoja hatari sana. Katika hotuba zake alikuwa anasema, mimi nafanya haya yote, najua mimi iko siku nitakufa, lakini nataka mnikumbuke kwa mazuri yangu. Natumai hotuba zake alikuwa anazungumza, nataka Watanzania mtanikumbuka kwa mazuri, sitaki mnikumbuke kwa mabaya. Hivyo hayati Magufuli tunamkumbuka na tutaendelea kumkumbuka, na natumai kwa kabisa kwamba hatosahaulika katika historia ya nchi yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Ndugu zangu, tukizungumza masuala ya hayati Magufuli hatuwezi tukayamaliza, lakini kikubwa zaidi mimi ninachosema, ninachowaasa ndugu zangu, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya namshukuru sana, amezungumza neno moja kwamba anaomba viongozi wa dini wawaase, wawape mawaidha, maneno wa Tanzania. Mimi cha kwanza kabisa, baada ya kusema kwamba tutaje mazuri ya maiti zetu, lakini cha pili ninachoombeni, muwe na moyo wa subira. Subira ni kitu kizuri sana, na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wavumilivu. Na unapofiwa basi uwe mvumilivu, na unapokosa uvumilivu ndio unakuta mtu anazungumza maneno mabaya. Kwa hiyo mnapomkuta mtu anataja maneno mabaya, inabidi nyinyi mumtulize, bwana, tafadhali usiseme, usitaje mabaya, taja mazuri. Kwa sababu ndugu zangu, kila nafsi itaonja umauti. Wewe leo kama hodari wa kutaja aibu za mwenzako, na wewe kesho utatajwa aibu zako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhakara mra'an bima laysa fihi liyaiba hasbuhu Allahu yawma alqiyamati hatta ya'ti binafsihi. Mtu yoyote atakayetaja aibu za marehemu, mtu yoyote atakayejifanya yeye hodari wa kutaja mabaya ya marehemu, basi na yeye hataondoka katika hii dunia mpaka Mwenyezi Mungu naye atamdhalilisha tu. Na ndipo Mtume akasema, i'mal mashita kama tadinu tudan, fanya wafanyavyo, unavyowafanyia wenzako na wewe utafanyiwa. Ndio maana leo unakuta mtu alikuwa anampiga mama yake, siku yake unakuta na yeye anakuja kupigwa na mtoto. Mtoto anawapiga wazazi, lakini baadaye na yeye anapata watoto na wenyewe wanampiga. Ukiuliza historia anakwambia, huyu bwana kazi yake alikuwa anawapiga wazazi wake. Wangoni wanasema chama cha uyaya, ama sio? Wewe ukiwa hodari wa kuwazini mabinti wenzako, basi ujue na wewe sio mabinti watakuzinia tu. Mtume anasema manzana yuzna walau bijadarihi, mwenye kuzini na yeye ataziniwa hata bibi yako. Ndio unasikia kikongo wa miaka 70 amebakwa. Sio nini? Watu wanalipiza. Wewe miaka 70 umbake kikongo unataka nini? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni mzungumzaji sana, lakini hii sio sehemu ya kuzungumza sana. Tuko katika majonzi makubwa, lakini napenda kuwaasa umma wa Tanzania tupende kutaja mazuri ya maiti zetu, kwa sababu wao wameshatangulia mbele haki. Na wewe ukitaja mabaya marehemu, na wewe ndugu yangu, iko siku yako na wewe utakwenda. Mwenyezi Mungu anasema ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, marejeo yenu nyinyi binadamu nyote kwangu mimi Mwenyezi Mungu niliyoumba umauti na uhai. Ishi utakavyoishi ujue wewe ni maiti, uvipende utakavyovipenda ujue wewe ni maiti. Marehemu hayati Joseph Magufuli alikuwa anajua kabisa mimi nitaondoka siku yoyote, na watu walikuwa wanamwandama kwa sababu alikuwa ni mtetezi wa wananchi, alikuwa ni mtetezi wa haki za wananchi. Walikuwa wanamwandama, mara kwa wanalipa sumu, wanampa vitisho mbalimbali, lakini haya yote hayakumtisha, hayakumwogopesha. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Cha kumlipa sio Tanzania hatuna. Na ndio maana safari ile amekuja hapa kuja kutembelea. Nilizungumza siku nikasema sisi cha kukulipa Mheshimiwa Magufuli hatuna zaidi ya kukuombea dua.